Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Na mtazamaji, mara baada ya vilabu vyote viwili vya Tanzania vikubwa, yani Simba na Yanga kwenda robo fainali, mmoja akienda klabu bingwa Afrika na mwingine akienda shirikisho. Sasa ni muda wa wadau au watani au mashabiki, wanajisikiaje, wameipokeaje? Hii ni mara ya kwanza katika historia ya nchini Tanzania kwa vilabu vyote majiant Simba na Yanga, kila mtu kujipapatua katika hatua ya kimataifa. Niko hapa kwa ajili ya kuongea na mashabiki na wadau wa soka, watuambie hii imekuwaje kwa mwaka huu. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasra.
Ili swala la klabu zetu zote mbili Simba na Yanga kujipapatua kimataifa, wote wakienda robo finali, wewe umelipokeaje?
Nimelipokea kwa furaha kubwa kama Mtanzania.
Nataka unipe tathmini kidogo, maana nilikuwa nasema kama unaleta uchambuzi fulani, unajua mambo ya mpira. Nichambulie kidogo.
Kwa sababu furaha kubwa niliyokuwa nayo kwa umri wangu niliokuwa nao ni kwa mara ya kwanza, na inawezekana kwa Tanzania mzima, mara ya kwanza timu zetu zinakwenda katika hatua ya robo finali, zote zikiwa mbili kutoka Tanzania katika michuano ya CAF Champions League ni moja Simba, katika kombe la shirikisho ni Yanga. Ilikuwa haijawahi kutokea hii, ndio mara ya kwanza tumeweza. Kwa hiyo moja kwa moja tunalitangaza soka letu Kiafrika, tunalitangaza soka letu kidunia.
Endelea.
Maana yake tunalitangaza kidunia na kwa Afrika kwa sababu kuwa na ligi iliyokuwa bora. Huu uwekezaji wanaofanya wawekezaji wetu pande zote mbili, kwa upande wa Yanga JSM, kwa upande wa Simba Mo, ndo haya matunda leo hii tunaokuja kuyafanya nini? Kuyavuna. Kuwa na wachezaji wazuri wenye uwezo wa kuonesha ushindani, tunaenda kupata matokeo mazuri na tunaweza kutinga robo finali. Nimepokea kwa furaha kubwa sana.
Swali langu lingine ni vipi timu yetu tunaweza kusema ni maendeleo ya soka kwa nchi yetu ama ni kitu gani?
Ni maendeleo ya soka kwa sababu hizi nafasi tulizozipata sisi vilabu vyetu vya Tanzania, kuna nchi nyingi zilizokuwepo zimeshindwa kufanya hivi. Yaani tufikirie Afrika kuna nchi ngapi zimeshindwa kufanya hivi, lakini leo katika CAF Champions League zime timu 8, unaikuta timu ya Tanzania moja nayo ipo. Ukienda katika shirikisho timu 8, unaikuta timu ya Tanzania moja ipo. Na inawezekana ndo mwaka huu wa kuona Watanzania timu zetu mwaka huu tunashuhudia kwenda nusu fainali kutokana na performance wanazozionyesha uwanjani.
Kutokana na jinsi performance ya timu zetu tunazoziona, labda tunaweza tukaona timu yetu mara ikienda nusu finali au hata finali.
Kwenye mpira inawezekana kutokana na mpinzani unaokutana nao na kutokana unavyojiandaa. Ukijiandaa vizuri unapata matokeo mazuri. Mfano tumeona Simba juzi wametengeneza historia ya Afrika katika hatua ya group stage, ni timu iliyoweza kushinda goli 7 na timu iliyoweza kufungwa goli 7 Horoya. Wakati hii rekodi walikuwa wanaishikilia watu wengine, lakini imekuja kutengenezwa kwa Simba. Maana yake tunaona kabisa inawezekana. Hii Simba iliyokuwa inaonekana performance yako iko chini, inafunga magoli machache, lakini Simba hii kwa nini imeweza kuja kufunga goli 7 na wamewafunga moja ya vigogo vya soka Afrika ni Horoya? Kwa nini wasiwafunge Vipers waliokuwa wanaonekana vibonde? Lakini kwa nini nani Ulaja kaenda kutoa sare na Vipers? Kwa hiyo hili kwenye mpira linawezekana. Usishangae Simba kakutana Mamelodi Sundowns, Mamelodi Sundowns akatolewa, Simba akaenda nusu finali. Kwenye mpira inawezekana.
Ni muda sasa wa Tanzania kuumbana pamoja kwa ajili ya kuziombea timu zetu.
Inabidi ni wakati wa kushikana. Yaani inabidi ni lazima tushikane, tuzipe support timu zetu ili ziweze kwenda mbele zaidi. Ule ushabiki tuache, ushabiki wetu turudi kwenye ligi yetu ya Bongo. Tuzomeane, tufanye nini, lakini huku kimataifa tuziache timu zetu ili zikazibebe na hizi timu ndogo nyingine zilizokuwa hazina uwekezaji kama waliokuwa nao wao, waliokuwa hawana wachezaji. Maana yake zinapokwenda tena msimu unaokuja timu 4, maana yake naye umemsaidia EF kwenda kule, umemsaidia Singida kwenda kule. Leo hii wakina Singida wanafurahi, ligi inakuwa iko bora. Kwa sababu gani ligi ni bora? Ligi ni bora kwa sababu kuna nafasi 4 za kwenda kimataifa. Kwa hiyo kila mmoja anajua nitashindwa kuchukua ligi kuu, mimi siwezi kuchukua kombe la ligi kuu. Yanga tumwache achukue, au Simba tumwache achukue, au Azam tumwache achukue, lakini kuna nafasi mimi nikienda na nikifanya vizuri na uwezo wa kwenda kimataifa na mimi nikaenda nikafanya vizuri. Tumeona mwaka wa kwanza Namungo alienda na akaweza kufika hatua ya group stage, akatolewa group stage. Kwa hiyo hata hawa kwenda nusu finali na kwenda tunaenda kutengeneza pointi nyingi. Inawezekana tukakaa miaka 5 miaka 6 tukawa tunapeleka timu 4 tu hata 10. Na hili linawezekana. Kwa nini lishindikane sasa hivi? Kama Wakongo wanashuka, Wakongo kushuka kwao kwetu sisi ni furaha, sisi tunapanda.
Tunapopanda zile nafasi sisi tunaenda kuzishikilia za timu nne. Kuna watu leo washarudi wanapeleka timu mbili kama Zambia. Lakini sisi tunapeleka nne. Tulizoea wenzetu kuwaona wa Zambia ndio wanapeleka timu nne, sio tunakwenda mbili, moja shirikisho, moja klabu bingwa. Lakini sasa hivi klabu bingwa tunakwenda timu mbili, shirikisho tunakwenda timu mbili. Leo hii tunaona Yanga anakwenda anamfunga Mwarabu hapa, anafuzu kwenda robo finali. Tunamuona Simba anamfunga Oloya hapa, anafuzu kwenda robo finali. Sasa hivi wana muda mkubwa kukaa kujipanga na hizi mechi zao za mwisho, walimu kwenda kutengeneza vikosi vyao vizuri na kutengeneza mbinu zao kuelekea michezo ya nini? Ya robo finali. Haijalishi Simba anacheza na nani, haijalishi Yanga anacheza na nani. Lakini katika michuano hii tuna uhakika msimu huu inawezekana tukafanya vizuri na misimu mingine inayokuja. Manake tunapokosea ndo tunapojifunza kuweza kufanya nini? Kuweza kupatia kwa msimu unaokuja. Kama tulikosea wapi tumeweza kuishia nusu finali, msimu utakaokuja tunaweza tukafika finali kama msimu huu. Kama tutaishia robo, basi msimu unaokuja tunaweza kufika nusu finali. Tulikuwa tunaona hawa wachezaji wa kina Mayele, tunaona Uarabuni tu wanakwenda South Africa, umeelewa vizuri, wakina Kanuti wanakwenda Ulaya, wakina Sako huko. Lakini leo hii wanakuja Tanzania. Kwa nini wanakuja Tanzania? Kuna soka la ushindani, soka letu limekuwa, soka letu liko vizuri. Kwa hiyo tuna uhakika mkubwa wa kwenda kufanya vizuri michuano hii ili tuweze kuleta wachezaji wazuri zaidi ya hawa tuliokuwa nao.
Swali langu la mwisho, hivi ukiangalia mechi ya jana unafikiri Mwarabu sasa zama zake zimeanza kuisha? Kwa sababu tumetegemea miaka ya zamani Mwarabu akija hata nyumbani atufunga labda 5, 3, tofauti na sasa hivi.
Na ndio maana nimekwambia ndugu mtangazaji, nilikwambia hivi. Sisi sasa hivi soka letu limekuwa haina ya wachezaji waliokuwa na wamiliki wao, na sisi sasa hivi tuna uwezo wa kuwamiliki. Maana yake hawa wakina Bangala wakina nani walikuwa wanacheza kwao tu Ulaya, nani huko kwao, nani kwao Uarabuni. Lakini sasa hivi wanakuja kwetu Tanzania na wanakaa ndani ya misimu mitatu minne, wanapewa mahitaji yao kwa wakati. Maana yake sisi tuna uwezo wa kuonesha ushindani, tuna uwezo wa kwenda kwao tukafungwa, labda tukafungwa goli mbili au tukapata sare, au na uwezo wa kushinda tunaweza. Tulikuwa miaka ya nyuma michuano ya kimataifa hii hatuzioni timu zetu za Tanzania kwenda kushinda sana ugenini, lakini sasa hivi tumeiona Simba ndani ya msimu huu ameweza kushinda mechi tatu ugenini. Kwenye mechi za kufuzu zote mbili za ugenini ameweza kushinda. Katika hii hapa hatua ya makundi tumeona anakwenda kumfunga Vipers. Ni timu pekee ndio iloweza kumfunga Vipers nyumbani kwake, hakuna timu nyingine yote. Kwa nini Raja kaenda kashindwa? Kwa hiyo hizi zama za kusema za Waarabu au za Afrika Magharibi, hizi zama sasa hivi hazipo. Ukijiandaa vizuri, ukiwa na timu mzuri, una uwezo wa kufanya vizuri sehemu yoyote. Timu bora, timu kubwa inashinda ardhi yoyote. Ndio hiki kilichotokea kwa Simba. Amefungwa mechi mbili mfululizo, akaanza vita yake Vipers Uganda, akarudi vita yake kwa Mkapa, amekuja tena vita yake kwa Mkapa, amekwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo hata Yanga ulipomuona akaanza vita yake Uarabuni akafungwa, akaja katika vita yake na Mazembe, akaenda katika vita yake na Bamako, akarudi vita yake na Bamako, amerudi kwa Mwarabu tena anachukua, anafuzu kwa kumuondoa Mwarabu. Yanga kafuzu kumtoa Mwarabu kuja katika michuano ya shirikisho hatua ya group stage, na anafuzu kwenda robo finali kumfunga Mwarabu. Kwa hiyo katika mpira yanawezekana. Na hata hili kombe likija tushangai kwa Watanzania. Hakuna Mtanzania atakaoshangaa. Kwanza mama anatoa pesa zake, lazima tuzitumie, tunazitaka. Kwanza aongeze. Mimi ushauri wangu mama, hizi tano tano sasa zimekuwa ndogo. Kwa sababu kama mtu anafungua saba, tuwekee hata 20 20 pale tupate mara saba. Kidogo itakuwa la, kwa sababu tunataka kombe la Afrika na mama anataka timu zake zifanye vizuri. Awaongezee mpunga vijana wake, kazi wanaiweza hii. Yaani ile hamasa azidi kuiongeza, sio kuipunguza. Pale ilipo aiongeze. Ikiwezekana sema mechi ijayo kila goli 10. Wachukue 10.
Na watu watachukua milioni 10.
Ah, watu wanachukua mambo yenyewe kama yale unayaona. Sasa zinachukuliwa kila siku. Zinachukuliwa inavyosemekana hadi juzi pale uwanjani zilikuwa ndogo. Ziliisha zikapatwa tena mama, zikapatwa tena Ikulu kwa mama. Zikaenda kuchukuliwa na ambulance, zikarudishwa, zikaletwa haraka haraka. Make mama alitegemea zile moja moja, akakuta sasa zimekwenda na kile kikapu cha milioni 5. Kaanza kukifungua chama. Mwishoni tunakuja hadi dakika 70 zishaingia goli 7. Inabidi ipatwe tena hela nyingine. Kwa hiyo haya mambo yanakuja yanafanya nini? Yanawezekana. Mama awape hamasa vijana wake, hawaongezee hamasa ili kwenye soka na sisi Afrika sasa tujitangaze. Tusikae tu tuseme soka liko Nigeria, soka liko Ghana au soka liko Uarabuni. Tunahitaji sasa soka liwe Tanzania, na inawezekana soka kuwepo Tanzania.
Umetisha sana.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.